Kutoka mkoani Mtwara kuna taarifa kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo la kusimamishwa baadhi ya maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kupisha uchunguzi wa mauaji wa aliyekuwa mfanyabiashara siku kadhaa zilizopita. Ili kuendelea kupata taarifa hizi, endelea kufuatilia Nia Media. Taarifa zaidi zinasema kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Inspector General wa Polisi Simon Sirro awasimamishe kazi maafisa wa polisi wa Mtwara na Kilindi ili kupisha uchunguzi wa timu aliyoiunda ili kuweza kufanya uchunguzi huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwamba viongozi hawa wanapaswa wakae pembeni ili timu hii iweze kufanya kazi yake vizuri bila kuingiliwa wala kusumbuliwa. Zaidi, taarifa inasema kwamba viongozi hawa watahojiwa wakiwa nje ya ofisi zao. Maafisa ambao wanatakiwa kutolewa nje ya ofisi au kusimamishwa ni pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara RPC, mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mtwara RTO na mkuu wa kituo cha polisi Mtwara cha eneo alilofia mfanyabiashara huyo aliyejulikana kwa jina la Musa Hamisi Hamisi, pamoja na mrakibu wa polisi Grayson Mahenge anayedaiwa kujinyonga. Taarifa zaidi inasema kwamba Waziri Mkuu ameagiza pia kamanda wa polisi wa wilaya ya Kilindi na afisa upelelezi wa wilaya nao pia wakae pembeni ili kupisha uchunguzi huo. Waziri Mkuu amefikia hatua hiyo ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuundwa kwa timu ya kuchunguza mauaji ya Mtwara ya mfanyabiashara yaliyofanywa na polisi, ambapo Waziri Mkuu ameunda timu maalum ya watu 9 ambayo imepewa jukumu la kuchunguza mauaji yaliyofanyika Mtwara na Kilindi. Kamati hiyo pia inatakiwa kuanza kazi kesho mjini Tanga, ambayo inatakiwa iwe imekamilisha ripoti yake ndani ya siku 14. Ili kuendelea kupata taarifa zetu za hapa nchini Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Nia Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako na ripota wako, naitwa Festo John Mchodo.